Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tamisemi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Leah Jeremiah Komanya, mbunge wa jimbo la Meatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 18/19 kulikuwa na mashine 14 za kukusanyia mapato yani POS katika halmashauri mbili. Mwaka 19/20 kulikuwa na mashine 1469 za kukusanyia mapato katika halmashauri 54 na mwaka 20/21 kulikuwa na mashine 1355 katika halmashauri 46 ambazo hazikuwa hewani. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais Tamisemi imefanya maboresho ambapo matumizi ya mashine za kukusanyia mapato kupitia mfumo wa LGRCIS yatakoma ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2023. Hivyo kuanzia Julai 1, 2023 hakutokuwa na POS zitakazokuwa offline zaidi ya masaa 24.
Mheshimiwa Leah.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa maboresho yaliyofanywa na Ofisi ya Rais Tamisemi. Kwa kuwa changamoto kubwa ya mkaguzi wa nje CAG katika posi ilikuwa ni matumizi ya fedha mbichi. Nilitaka na kusababisha kushuka kwa mapato ya halmashauri. Nilitaka kufahamu, je, mfumo mpya wa Tausi unaenda kukabiliana nayo vipi hii changamoto? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wakusanya mapato wengi wengi hawana taaluma. Nilitaka kujua mkakati wa serikali wa kuajiri wahasibu wa kutosha katika halmashauri zetu. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swali lake la kwanza nianze kwa kusema kwamba changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kwenye halmashauri zetu na hizi POS kuwa zipo offline ilikuwa ni uadilifu wa watumishi wetu, na tayari serikali kupitia Ofisi ya Rais Tamisemi ilichukulia hatua wale wote waliopatikana na hatia ya kucheza na POS hizi na hivyo kupotezea mapato halmashauri zetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, kuna dashboard hivi sasa katika mfumo mpya wa Tausi ambapo katika halmashauri zote mkurugenzi ana uwezo wa kuona mapato yaliyokusanywa kwa wakati huo, na kama kuna POS yoyote itaenda offline basi nayo mkurugenzi ataona. Lakini pia dashboard ile ile ipo mkoani na vile vile katika ofisi ya Rais Tamisemi tuna uwezo wa kuona. Kwa hiyo tumefanya maboresho makubwa sana, na kuanzia tarehe 1 Julai ndio mfumo pekee ambao utatumika. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda kwenye swali la pili la taaluma, kuajiri watu wenye taaluma ya uhasibu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili tunalipokea na kadri ya uwezo wa serikali wa kibajeti tutaajiri watu kuendana na taaluma ya uhasibu. Mheshimiwa Naibu Spika.